Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wa mtazamaji wetu wa EV Elieza Ngiruke TV, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na ongera kwa kuweza kuvuka mwaka na kuona mwaka mpya 2024. Ongera sana pale hapo popote pale ulipo unaponifuatilia. Naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke. Nikualike sana kufuatia mafundisho kupitia chaneli yetu hii ya Ngiruke TV. Karibu sana, lakini pia nikukumbusha ambaye hauja subscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo palipoandikwa subscribe, lakini pia uweze kugonga na alama ya kengele ili uweze kupokea mafundisho yetu mbalimbali kila wakati yanapokuwa yamewekwa. Bila shaka natumaini uko mzima wa afya na unaendelea kutunzwa na Mungu. Mungu akubariki sana. Na katika somo letu la kwanza kwa mwaka huu ambalo Mungu ametupa neema kuweza kujifunza, kwanza niombe radhi kwa kutokuweka masomo kwa mwaka huu. Nakaribia kwenda kuelekea mwisho wa mwezi, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema siku ya leo kuweza kutafakari na kuliwaletea kwenu somo hili ambalo nimelipa kichwa kinachosema mambo yanayoweza kukusaidia kuongeza nguvu ya kuomba. Mambo yanayoweza kukusaidia kukuongezea au kuongeza nguvu ya kuomba. Kuna mambo ambayo yanaweza kukusaidia kukupa nguvu ya kuomba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna wakati mwingine unajitahidi sana kuomba, lakini unakuta ghafla unachoka, unakuta ghafla unaishiwa maneno ya kuendelea kuomba. Ni kwa sababu gani? Yamkini kuna kitu kimepungua, kinahitaji kiongezeke kwako, ili sasa ndicho kitakachokuja kukupa uzoefu au kukuongezea nguvu zaidi ya kuendelea kuomba. Nasema hivyo kwa sababu nafikiri unaofuatilia utakuwa unajua wewe uko katika sehemu ipi. Kuna wakati mwingine unaweza kujikuta uko katika maombi, hususani katika maombi ya kundi. Unaweza jikuta ukiwa kwenye maombi ya makundi, pale mnapokuwa watu wengi, unakuta una nguvu kubwa sana ya kuomba. Unakuta unaweza kuomba kwa muda mrefu. Unaweza kujikuta unaomba na nguvu ya Mungu unaishuhudia kabisa ikipita kwako. Lakini pale unapokuwa uko peke yako, aidha nyumbani kwako au mahali pengine tu popote ambapo unaweza kuwa uko peke yako, unakuta ile nguvu inakuwa haipo kabisa. Unajaribu kujitahidi sana lakini unashindwa. Lakini leo nimekuletea somo hili linasema mambo yanaweza kukusaidia kukuongezea nguvu ya kuomba. Jambo la kwanza, na baadhi ya mambo, lakini jambo la kwanza ni toba na utakaso. Toba na utakaso. Katika maombi yako unapoingia kuomba, ni jambo la msingi sana kulizingatia. Kwa sababu ukisoma Injili nafikiri ya Yohana kama si ya Luka, anasema nafikiri waraka wa Yohana unasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee na kusafisha na udhalimu wote. Kwa kumbe unapotaka kuingia katika maombi, ili uweze kuwa na nguvu au uweze kuongezewa nguvu zaidi ya kuomba, lazima uende katika toba na utakaso. Uombe toba, maana ni mwanadamu, umemkosea Mungu kwa mambo mengi, kwa mawazo yako, kwa maneno yako na matendo yako, yamkini umekwenda kinyume na Mungu. Kwa unapoomba toba, maanake unaruhusu Mungu achukue nafasi ambayo wewe uliipoteza. Unamruhusu Mungu achukue umiliki ambao wewe uliupoteza. Kwa maana ule utakaso, ile toba, unapoenda kwa toba mbele za Mungu katika roho na kweli, Mungu anaachilia utakaso. Na ule utakaso unaandaa mazingira ya Mungu kufanya makazi kwako. Kwa maana hiyo ni rahisi Mungu kuchukua nafasi ya kuwepo mahali hapo. Na Mungu anapokuwepo mahali hapo, manake tayari uwepo wake upo na nguvu yake itakuwepo. Kwa maana hiyo unapoingia kuomba itakupa nguvu ya kuendelea kuomba zaidi, kwa sababu alipo Mungu yupo Baba, yupo Mwana, yupo Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ataendelea kutia nguvu, ataendelea kukuimarisha, ataendelea kukupa nguvu ya kuendelea kuomba zaidi. Kwa jambo la kwanza katika yale mambo ambayo yanaweza kukuongezea nguvu ya kuomba ni toba na utakaso. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likakuongezea nguvu ya kuomba ni kuwa na neno. Unapoingia katika maombi yako, jitahidi sana uwe na neno la kusimamia. Neno la kusimamia unapoingia kuomba. Ingia na neno la kusimamia. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza kutumia hata ile Ayubu 22:28 anakuambia, nawe utakusudia neno nalo litathibitika na mwanga utaziangazia njia zako. Unaweza kaenda nalo neno hilo katika maombi kwamba Mungu umesema kwamba nitakusudia neno nawe utalithibitisha. Ninakusudia Mungu uzima, ninakusudia baraka kutoka kwako, ninakusudia kupokea mambo makubwa kutoka kwako. Mungu kazi yake ni kulithibitisha lile neno.
Kwa maana hiyo unapokuwa na neno la kusimamia litakupa nguvu zaidi ya kuomba, kwa sababu utajua kwamba unamuomba nani na ana uwezo gani wa kufanya kwako, kwa sababu tayari ili neno utakuonyesha kwamba unachokiomba Mungu ameshakiahidia katika neno hili. Kwa maana hiyo utajikuta umekuwa na nguvu zaidi ya kuendelea kuomba, ya kuendelea kuomba. Unajua inasikitisha sana. Kuna wakati unakuta hata kwenye kundi mnaomba, lakini mwingine ameomba dakika 2, ameomba nusu dakika, anakaa chini, amechoka. Na ukijaribu kulazimisha tusimame, unakuta bado kweli ukimwangalia unaona kabisa hana ule moyo wa kutaka kuendelea kuomba. Sio yeye, yamkini kuna kifungo kiko kwake ambacho kinamuondolea nguvu ya kuomba. Maana hata akitaka ajilazimisha, atajilazimisha na hataomba kwa nguvu wala kwa imani, kwa sababu amelazimishwa. Lakini atakapokuwa ametengenezewa mazingira ya kuwa na nguvu ya kuomba, itampa uwezo wa kuomba na kusimama imara. Kwa kuwa na neno la kusimamia, unapoingia katika maombi yako jitahidi sana kuwa na neno la kusimamia kutoka kwenye Biblia. Unaweza kutumia, kuna Zaburi 107 ile mstari wa 20, lakini pia unaweza kutumia ile Isaya 53:5, ambayo hii Isaya 53:5 utakutana na neno nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaweza kuchukua hilo, aidha uko katika magonjwa, aidha uko katika mateso, mwambie Mungu, kwa kuteswa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kama tumepona, nimekuja kwako Mungu. Adui analeta mateso kwangu, analeta mateso kwenye mwili wangu, analeta mateso kwa watoto wangu, na kuomba Mungu, hebu ingia nisaidie, kwa sababu kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi kuona kuna watu mbalimbali wanaendelea kufurahi na kufuatilia hili somo zaidi. Mungu akusaidie kuelewa. Usiishie tu kumaliza MB zako, hapana. Uwe unapokea kitu ambacho kitakusaidia. Natamani sana kuanzia sasa, mara baada ya kupokea somo hili, upate nguvu mpya ya kuomba. Utakapoingia katika maombi, Mungu akuongezee nguvu ya kuweza kuomba. Lakini pia kuna jambo la tatu, muombe Mungu akupe uwezo wa kusikia au masikio ya kusikia kiroho. Muombe Mungu akupe uwezo wa kusikia au masikio ya kusikia kiroho. Ili maombi yakuwe, unahitaji kuwa na neno la Kristo. Neno likiwa ndani yako, basi utakaposikia, utakapoendelea kusikia, basi imani ndivyo itakapozidi kuongezeka ndani yako. Kwa maana kama imani inaongezeka ndani yako, maana yake kivyovyote vile hata nguvu ya kuomba itaongezeka. Kwa mfano tukisoma nafikiri ni Mathayo, samani, Warumi 10:17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Kristo. Kwa muombe Mungu akupe masikio ya kusikia au akupe uwezo wa kusikia kiroho. Maana neno linapoachiliwa, Mungu akusaidie uweze kulisikia na kulipokea. Kwa sababu lile neno utakapolisikia na kulipokea, kazi yake litaenda kutengeneza imani. Kwa sababu imani chanzo chake huja kwa kusikia. Kwa hiyo wakati mwingine adui amekufunga masikio usisikie. Kwa unapoingia wakati mwingine unakuta mtu anaingia kwenye ibada anasinzia mwanzo mpaka mwisho. Amefungwa huyo asisikie. Kwa sababu adui anajua akishasikia huyu mtu kuna kitu ambacho atakipokea katika imani, imani itaumbika ndani yake. Kwa maana hiyo adui hawezi kupata nafasi. Kwa Mungu akusaidie mpendwa. Muombe Mungu akupe uwezo wa kusikia. Utakaposikia lile neno la Kristo litaumba imani ndani yako, na ile imani itakupa nguvu ya kuomba. Utakapoingia kuomba utakuta unaongezeka nguvu ya kuomba, uchoki. Ulikuwa unaomba dakika na sekunde 30, utajikuta unaomba dakika 3. Ulikuwa unaomba dakika 3, utajikuta unaomba dakika 10. Ulikuwa unaomba dakika 10, utakuta unaomba nusu saa. Ulikuwa unaomba nusu saa, utakuta unaomba lisaa lizima. Kadri jinsi ambavyo Mungu ataendelea kukuongeza kutokana na jinsi ya imani inapoendelea kukua, kwa sababu neno ni mbegu zaidi ya imani. Unapolisikia na kulipokea neno mara kwa mara na kulipokea kwa imani na rohoni kabisa, linakutengenezea mazingira ya kuongeza imani kwako siku hata siku. Kwa maana hiyo uwezo wa maombi au uwezo wa kuomba kwako utakuwa ni mkubwa. Mpendwa wa Bwana Mungu akubariki sana. Lakini pia jambo la mwisho kwa leo, ni mambo mengi sana, lakini jambo la mwisho kwa leo ambalo natamani tuweze kuliona ni omba kwa imani. Unapoingia kuomba, muombe Mungu akusaidie sana kuomba kwa imani. Nafikiri hii hoja inaendana na ile ya kwanza iliyotoka kupita, kwamba omba Mungu akupe uwezo wa kusikia. Kwa hiyo omba kwa imani. Unapoomba, omba kwa imani ukimaanisha Kwamba ninayemwomba ni Mungu asiyebabaisha, ni Mungu mwenye majibu, ni Mungu anayeweza kufanya. Kama nilivyosema, simamia neno. Wakati mwingine tafuta hata neno lenye ujasiri wa kukusaidia. Kwa mfano, kuna neno ukisoma, nafikiri ni Zaburi ya 34 kama sikosei, mstari wa 5, kama sijakosea zaidi, inasema kwamba kwa nguvu zako tutawapinga watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwamba ukienda na neno hilo una uwezo kuomba kwa imani kwamba hata kama kuna nguvu yoyote, hata kama kuna jambo lolote lililoinuka lililoandaliwa na adui katika ulimwengu wa roho, ninakwenda kulipinga na kuliharibu kwa jina la Yesu. Kwani kwa sababu Mungu amesema kwa nguvu zake tutawashinda watesi wetu, na kwa jina lake tutawakanyaga watupingao. Kwa hiyo unapoomba utaomba kwa imani, na ukiomba kwa imani toka ukimaanisha kwamba umepokea. Maana Mungu anasema yale myaombayo katika sala, muamini kwamba imeshakuwa yenu, mmekwisha kuyapokea. Ukisoma ile Marko 11 mstari wa 24 anasema kwa sababu hii nawaambia yote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu au yamekuwa yenu. Samahani. Kwa hiyo unapoomba, kama unaomba kupona, mwambie Mungu naomba uniponye. Na unapotoka katika maombi yako, toka na imani kwamba mimi ni mzima, siumwi tena. Mungu akusaidie sana. Samahani. Kwa hiyo imani itakapoongezeka kwako, itakujengea uwezo wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu zaidi. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe. Mungu akusaidie sana kuumba imani na kukupa nguvu ya kuomba. Mwaka huu wa 2024 ukae ni mwaka wa mabadiliko kwako. Ukae ni mwaka wa kuongezeka kwako. Mungu akainue viwango zaidi vya kuomba. Mungu akakupe uwezo zaidi wa kuomba. Katika ulimwengu wa roho, shetani na maajenti wake wako makini sana kuhakikisha kwamba ratiba zao za mwaka zinaenda kama walipopanga. Na wewe mtu wa Mungu, wewe Mungu wako uliye naye ni zaidi. Hakikisha mwaka huu mipango yote iliyoandaliwa na adui katika ulimwengu wa roho inaharibiwa. Huwezi ukamaliza mipango hiyo kama hauna nguvu ya kuomba. Ni lazima utengeneze uwezo. Mungu akusaidie kukupa nguvu ya kuomba na kufuata haya mambo ambayo tumekwenda kujifunza. Atakakupa uwezo wa kuomba na nguvu ya kuomba, itakupelekea wewe kusimama kifua mbele unapoomba na Mungu achia majibu. Naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutoka KKKT Dayosisi ya Konde, Jimbo la Mbeya Mashariki, ushirika wa Itua. Nikualike sana, karibu kuendelea kufuatilia masomo yetu ambayo tunaendelea kuachia kupitia chaneli hii. Kama hujasubscribe, nikukumbushe tena, subscribe channel yetu hapa ilipoandikwa subscribe katika alama nyekundu, na ukisha subscribe utabonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea taarifa na mafundisho mbalimbali kila wakati yanapowekwa. Mungu akubariki, amani ya Bwana iwe nawe. Amen.